Jina naitwa Mohamed Yahya Mungi, natokea Temeke Mikoroshini, kata Sandali. Mimi ni mjasiriamali, mwokota machupa, ndio shughuli zangu hizo. Kama sisi wafanyaji wa kazi hizo tunakutana na changamoto nyingi sana mitaani humu. Tunapopita katika shughuli zetu za uokotaji, wengine sisi ndo kama hivyo tunajitafutia riziki, hatuna ile shughuli za wizi wala nini. Lakini kuna baadhi ya wenzetu wana shughuli kama hizo za wizi, lakini mtu sasa anaona da, sehemu ile nitaiba kivipi? Kwa hiyo anatumia mbinu ya kubeba kiroba aonekane kama na yeye mwokota machupa, kumbe anakuwa na shughuli zake za wizi. Anaingia kwenye nyumba ya mtu, anakwenda anachukua kitu cha mtu, labda kakuta ndoo, kakuta watoto labda uani wanacheza, anaanza kuwadanganya, mama yenu kaenda wapi? Watoto wakimjibu, bwana mama kaenda sokoni. Kaenda sokoni, basi kanituma ndani kama kuna kitu fulani nendeni mkanipe mimi nimpelekee. Sasa sisi kama sisi hatuna mambo hayo, sisi tunaokota chupa tu kwenda kujitafutia riziki. Kama juzi kati mimi mwenyewe niko na rafiki yangu mmoja, tumetoka tumeenda zetu kufanya shughuli zetu hizi za uokotaji makopo, muokota okota mzigo, tunatoka tunaondoka tu. Anatokea jamaa huko, nyinyi mmepita kule mitaa kwetu? Tukaambia ndio tumepita mjomba. Sasa kama mmepita, huyu ndugu yako mimi namjua sana, ndo njia yake kubwa sana, kila siku lazima apite hapa. Sasa sisi jana tumeibiwa. Kaambia mimi jana sijatokea mjomba mitaa hii, na wala mimi huku sijagi kuokota okota, ila leo nimekuja kwa sababu ya rafiki yangu tu nimekutana naye, akanambia twenzetu tukafanye kazi mitaa nyumbani, ndo nimekuja huku. Au wewe unavyoniona mimi unanionaga huku? Hamna, hii sura kwangu ngeni. Sisi tunamjua huyu tu ndugu yako uliofuatana naye. Wewe nenda, huyu ndugu yako sisi tuachie. Nikamwambia sasa huyu nimwache kwa sababu gani? Kwa sababu gani sisi unatujibu hivyo wewe? Wewe unaelewa mambo ya huko yalotokea? Nikamwambia mimi siwezi kuelewa mimi kwa sababu sio mtaani kwangu. Sasa ndugu yako mwizi. Kama mwizi kwanza mwaga mizigo yako. Ikabidi akamwaga machupa yake yale mshikaji. Kuangalia mule hakuna mzigo wao wala nini. Na mimi nikamwaga, akaangalia hamna mzigo wao wala nini. Nikamwambia sasa mimi kwa sababu mmeniambia niondoke, mimi naondoka. Yule mwenzangu akaanza kampiga, tukia mtu huko kamrushia jiwe, wakamkamata akamuingiza uchochoroni, sijui wapi huko alikompeleka. Mimi nikaenda zangu nikapima mzigo, nilipomaliza kupima mzigo mimi nikarudi zangu nyumbani, nikaoga maji, nikaenda kwao nikatoa taarifa yule mshikaji wangu, bwana jamaa kule kakamatwa kwenye shughuli zetu, na alivyokamatwa mimi sijui watamfanya nini. Kama vipi twendeni tukamwangalia kule maeneo alipokamatwa. Tunataka tutoke tu twende kule, mshikaji anarudi nyumbani. Anarudi anachechemea. Mimi namuuliza vipi, ananiambia wewe kausha tu nitakwambia baadaye. Poa, utaniambia baadaye. Poa basi. Nikarudi naye mpaka nyumbani kwao nikamwacha. Mimi nikaenda kuendelea na shughuli zangu. Baadaye usiku mida kama saa moja moja naenda kumtembelea, ananiambiaje, da mimi hapa mkono umenivimba, mkono unauma. Nikamwambia hebu tuangalie, nikauangalia. Sasa mbona mkono umevimba hivi? Anaanza kuniambia hivi bwana ulivyovimba ndo ulivyo hivi. Nikamwambia niambie ukweli, kule ulipokamatwa kwa wamekufanya nini? Hamna, hapa tu naona umevimba au. Hapa nimejichoma tu sindano, hii sindano tu nimechoma vibaya kwenye mshipa. Sasa mimi mwenyewe najua mteja sindano akishajichoma sindano kama kachoma vibaya kwenye mshipa, unakuwa mkono ndio unavimba, lakini hauvimbi kama kwa jinsi ulivyovimba yule. Na hapa kuna kwaga kunatoka tu kama nundu fulani hivi, wenyewe tunaita bunyufu, lile linakuwa linatoka, yani ukichoma sindano vibaya kwenye mshipa. Nikamwambia hayo sio maumivu ya sindano hayo, kuna kitu tu itakuwa umefanywa. Hamna, hii sindano. Basi kweli nikamwacha pale kwao, mimi nikaondoka zangu. Kesho yake siku ya pili tulivyoamka, mimi nikaingia zangu kwenda kazini kwangu kama kawaida, nikabeba roba langu naingia zangu kwenye shughuli zangu za machupa. Nimeenda nimeokota okota. Mchana nikaenda kumwangalia yule rafiki yangu nyumbani kwao. Nafika tu kwao namkuta ni ndo kazidi kuzidiwa, yani hali aliyokuwa nayo sio. Badala alikuwa anaugulia mkono kachoma sindano vibaya na mguu tena umevimba. Namuuliza vipi, ananiambia da, mimi kule kule kwa jana nilipokwenda wamenipiga sana washikaji. Nikamwambia sasa wamekupiga, mimi si nilikuuliza hujaniambia. Kwa hiyo wamekupiga wamekuumiza tu mkono na mguu, au kuna sehemu nyingine ambayo umeumia? Mimi nimeumia sana, lakini siwezi kukwambia kitendo alichonifanya. Labda kesho kama tukiamka na majamaa mimi wameniambia na wananifanya hivi siku tatu tu. Yaani zikifika siku tatu mimi nakufa, ndo alivyoniambia. Na hapa nilipo ni mimi mwanao sijiwezi kabisa, hali yangu ishakuwa mbaya.
Nikamwambia basi poa, mimi ngoja nikapime mzigo wangu narudi. Nikaenda nikapima mzigo, nikarudi. Niliporudi tu pale ilikuwa muda kama saa saba saba hivi mchana. Mimi nilivyomaliza mambo yangu kule, nilivyoenda kupima mzigo mpaka narudi pale ikawa kama kwenye saa nane nane kasoro hivi. Ananiambiaje, nenda kanitafutie vifuu au kaniokotee okotee kuni, ukija hapa washa moto niinjikie maji kwenye sufuria uje kunikanda. Kaambia poa, nikaenda mimi nikaokota okota vifuu, nikaisha moto pale, nikawa nimemwinjikia maji jikoni. Nikamwambia njoo tukae hapa, nikawa nimekaa naye pembeni. Ambia sasa vipi? Hebu kwanza niangalie umo ulikoumia. Ndo anaanza kunifunulia, ananiambia mimi sijapigwa kama ile kutoka damu wala nini. Kitendo walichonifanya kule wamenichekecha, wameniambia wewe tunakufanya hivi, tunakuchekecha. Yaani ikifika siku tatu tu wewe lazima ufe. Kaambia da, kwa hiyo ndo kwa hivi rafiki yangu.
Chekecha ni kufanya nini?
Sasa ile kumchekecha sasa mimi mwenyewe yani kwa sababu alivyoniambia tu wamenichekecha. Kwa hiyo nataka ile ni muulize ulize ile sana, alivyoniambia tu wamenichekecha. Si nimemshika hivi kwa sababu kusimama hawezi, yani miguu inamuuma, nimemshika hivi ili nimweke chini. Napata tu balance nikae naye chini hivi nianze kumuhoji kuhusu kumchekecha ndo amekufanya fanya nini. Yule mshikaji tunakaa chini tu kanifia mikononi yani kama hivi yani. Tunakaa tu chini naye. Mimi namuona mwenzangu kimya, mara anaanza kujinyoosha nini? Mara macho tu naona meupe. Sema sasa kwa jinsi kila nikimtingisha, afu nilivyokaa naye nikamwona kazidi kwa mgumu. Nikajua kabisa kama mwenzangu hapo mimi sipo naye tena. Kutokana na pale alipofariki kulikopo uani kwao na mimi chumba chake nakijua. Nikaona hapa mimi sina jinsi. Ikabidi tu nikafanya ile kumburuza buruza ile mpaka chumbani kwake. Nilipofika chumbani kwake mimi nikamweka tu chini pale. Mwake nilivyoingia ndani nikamlaza tu chini kwa pale pale chumbani kwake, lakini nikamlaza tu chini, nikachukua shuka yake nikamfunika. Nikatoka mimi nikaenda nyuma huko, kwa sababu mtaa pili kule ndo anapokaa bibi yake. Yani bibi yake mzaa mama ana ndugu yake. Sasa bibi yake mzaa mama kashafariki. Kwa hiyo nikamfuata bibi yake mdogo, yani mtaa pili. Kenda mpaka pale nilivyomkuta mimi yule bibi, na mimi tena ndo hali ishatokea vile. Nikaona mimi huyu bibi nikimwambia huyu inawezekana ikawa kama mazingira mengine. Hapa mimi inabidi nimpate kama watu hivi wa kiume hawa. Nianze kuwaelezea kwanza, hata kule kwao wakienda akipata habari ili kusiwe na utata.
Na alikuwa anaishi peke yake.
Anaishi na mjomba wake, sema mjomba wake naye mtu wa kubeba beba magunia ya kazi zake yeye za ukuli ukuli, magunia ya mchele nini, anafanya kazi Tazara kule ndani mule Tazara station. Sasa mida hiyo hajarudi bado, ilikuwa mchana kama kwenye saa tisa tisa hivi, tena mida hiyo inaenda saa tisa tisa. Kweli mimi yule jamaa tena nilipofika pale kabidi nikakuta washikaji zangu, nikamwambia bwana, mimi nilikuwepo kule na yule mshikaji wangu Hamisi. Lakini Hamisi nilipokuwa nimemshika tu ananiambia ni mkande na maji ya moto. Maji yenyewe hata sijaipua jikoni, namkuta kaanguka tu, macho yamemtoka, kakauka. Mimi na imani atakuwa kashafariki, na hapa mimi nachogopa kwenda kumwambia bibi yake, kwa sababu najua wanawake, si unajua jinsi walivyo, au inakuwaje? Mshikaji akanambia wewe usiogope wala nini, wewe nenda tukamwambie huyo bibi. Kweli mimi nikaingia mule kwa bibi yake nikagonga. Nilipogonga ikabidi nikamuelezea, bwana, jana alikuja mjukuu wako, ananiambia alikuja, sema alivyokuja hapa hali yake mbaya. Na hata hivyo kanambia anaenda kwao kupumzika. Toka alivyokuja jana mpaka leo hii sijamuona tena. Kaambia basi mimi ndo nilikopo naye kule kwake. Lakini hata hivyo nilivyotoka kwake nimemwacha tu hali yake mbaya. Hata hivyo mimi bibi yake mwenyewe sikumwambia ile kama Hamisi kashafariki. Nikamwambia tu nimemwacha kule hali yake mbaya. Nikatoka pale nikaenda kwa mshikaji mmoja fundi fundi redio, nikamuelezea ile story, nikamwambia bwana, yule jamaa wangu hivi na hivi. Akaniambia hapa alikuja asubuhi. Asubuhi kaja hapa anachechemea, anamuomba mdogo wangu ampakize kwenye pikipiki aende akabebe unga, kwa sababu mshikaji wangu mwenyewe alikuwa mtu wa kujichoma sindano, yani anavuta unga lakini uvutaji wake wa kujitoboa, huyo Hamisi marehemu. Kwa hiyo anataka apelekwe anakoza unga, kwa hiyo kaja hapo kulilia pikipiki ili wampeleke. Alipopelekwa hapa, alivyorudishwa anaona basi ndio hivyo, mshikaji kule kashafariki. Kabidi watu wote wa mtaani pale wapate pate habari nini, kafariki kafariki. Basi tena ndio mwisho wa siku ndugu yangu akawa kanitoka. Kwa hiyo changamoto zetu hizi za uokotaji wa machupa.
Na hilo tukio labda limetokea lini?
Hilo tukio sasa hivi lime na muda nafika hata mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu na kama wiki hivi. Sababu mpaka hitima yake ishapita tayari. Hitima imepita kama yani sio kusema hata mwaka bado, yani kama mwezi wa tatu hivi au toka alivyofariki. Na shughuli zetu ndo zilikuwa hizo hizo za uokotaji wa machupa. Kama sisi wengine bwana, kwenye hizi kazi kuna wengine tunafanya kazi kama ndo kazi yetu. Sababu biashara hii mtu tu mwingine anaidharau. Lakini kuna mwingine japo kipato kidogo, kuna mwingine analizika nacho na anachokipata.
Pengine matukio ambayo yanatokea katika jamii labda ya baadhi yenu ambao sio waaminifu ndio yanapelekea labda nyinyi kuto kupewa thamani na kudharaulika au pengine kuonekana wezi hata kama sio mwizi, labda kwa sababu ya wengine ambao wanafanya matukio ambayo sio yenye maadili kwa jamii.
Na hiyo kubwa sana ndio inakuwa hivyo kutokana na wengine ambao walikuwa sio kazi zao, yani wanakuja vile kufanya kazi zao au za wizi, ila mtu anajifanya kama mwokota chupa ili apate kiingilio.
Jina naitwa Riziki, kwa majina naitwa Riziki Muhammad Omari. Sisi ni waokota taka, ni waokota taka mtaani. Sisi ni waokota taka mtaani. Shida yetu na kikwazo chetu katika mtaani, tunapata changamoto nyingi. Changamoto zenyewe tunazozipata, tunafanya kazi kubwa katika jamii, katika Tanzania kiujumla. Tunafanya kazi ya kuokota chupa, yani vitu vyote, yani kiujumla tunaokota taka. Ila malipo yake tunayopata ni machache, tofauti na kazi kubwa ambayo tunaifanya. Tunafanya kazi kubwa, malipo ni machache. Kwa mfano, sisi tunaokota chupa, tunaokota vyote, yani takataka. Kuna plastiki ambazo ni ngumu, kuna maloba, kuna chupa za maji, wai, afya. Tunaokota chupa, lakini mwisho wa siku tukienda kupima malipo ambayo tunapata katika ile kazi, tunapata hela ndogo. Katika hela ndogo ile, sisi hapa tunachoomba katika kazi ambayo tunaifanya na yale malipo, tunaona sisi kazi ile kama tunafanya kazi kubwa malipo hatupati, ila sisi tunafanya kazi kubwa, mwisho wa siku wale watu wa mwisho ambao tunaenda kuwauzia sisi, tunaenda kuwauzia sisi zile chupa au hizo tunazoita taka, tunaenda wale ndo wanapata faida, lakini sisi ambao tunafanya kazi kubwa kwa hali ya chini hatupati faida. Mwisho wa siku tunaendelea kila siku, tunaamka asubuhi, jioni tunamaliza kazi. Hela zetu yani kiujumla hazina malengo. Tunatamani kupata malengo kama wenyewe wanavyofanikiwa, lakini sisi tunachoumia, sisi tunafanya kazi kubwa, lakini wao tunaoenda kuwapelekea mzigo wenyewe ndo wanapata faida. Mwisho wa siku bado wanatuhujumu katika hizo hizo kazi ambazo tunapeleka. Kwa mfano chupa bei yake kwa sasa hivi ni 300, lakini 300 kwa kilo moja, lakini kuna sometimes inashuka mpaka 200, mpaka 200. Lakini pia ukiachana na hivyo unaweza ukafika sehemu nyingine ukapata 300, unaweza ukapata chupa ukafika kwenye kijiwe kingine ukakuta chupa 300, ukafika kwenye kijiwe kingine ukakuta chupa 250, ukafika kijiwe kingine kina chupa 200. Hiyo shida tunabaki tunajiuliza hiyo shida inakuwa wapi? Shida inapokuja wale pale wanakuwa watu ambao sisi tunawapelekea taka zile wanaamua kufanya vile, yani wanatuhujumu tu, yani kwa kufanya vile, kwa kujua sisi hapa tunafanya kazi ile mara mwisho. Kwanza kiujumla sisi tumeshadharaulika na jamii. Tushadharaulika na jamii mpaka wananchi wenyewe tunakoenda sisi kuokota taka. Lakini wakati sisi hapa tunafanya kazi kubwa na tunatambua tunafanya kazi kubwa, lakini wenyewe wanatambua sisi. Yani mtu yeyote kwanza mpaka leo hii ambaye anafanya kazi ya kuokota chupa anajulikana kama ni chizi, hana akili mtaani. Lakini wengine tumeshachukulia kama ni ajira katika hiyo kazi ya kuokota chupa. Katika hiyo kazi yani ya kuokota chupa, lakini sisi tumeshachukulia ajira. Sio kwamba hiyo kazi, japo watu wengi wanasema katika kazi ya kuokota chupa wengi ni wezi, wengi ni yani watu waliokosa kazi, lakini sio kwamba tumekosa kazi. Sisi waokota chupa tumechukulia kama ni kazi. Sisi tumechukulia kama ni kazi, sio kwamba hatuna kazi zingine za kufanya, ila sisi tumechukulia kazi. Tumechukulia kazi ya kufanya kwamba sisi inatulipa na kama watu wengine, ila tunachokiomba watu kama ni serikali tusaidie katika bei, kazi tunayofanya haiendani na kazi tunayoifanya. Bei tunapata ndogo, kazi tunayofanya ni kubwa.
Kiujumla tunaomba serikali tuangalie sisi waokota taka, sisi mazingira, sisi ndio watu wakubwa sana katika taka kuheshimika, maana sisi tunaokota taka ya aina yoyote, nyingi zao chupa, plastiki, nailoni, vitu vyote hivyo sisi tunaokota. Leo hii kwa mfano mkoa huu wa Dar es Salaam waokota taka wote tukakataa kama siku tatu, wiki, hata mwezi, jiji litakuwa litamaniki. Lakini sisi tunaomba na sisi tuheshimike kuanzia chini kule kwa wananchi ambao tunaenda kuokota taka, tunakwenda kuokota taka kuzichukua mpaka tunakwenda kupeleka, tunakwenda kupata hela. Wasitudharau wala wasituchukulie kwamba sisi tumekosa kazi, wala wasituchukulie kwamba sisi hatuna akili. Sisi tuna akili tu, yani tuna akili, tunajua kwamba tumechukulia ile kama kazi, na wasione kwamba yani wasitudharau. Tunachoomba yani watuheshimu kama watu wengine wanavyoheshimika, maana sisi tumechukulia kazi kama wanavyochukulia wao.
Naitwa Nasibu Hassan Kitabu, ni afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya Juza Waste Pickers Initiative, taasisi ambayo inajishughulisha na utunzaji na uhifadhi wa mazingira kwa kuwasaidia vijana wanaookota takataka. Katika hii ishu ya plastiki, kupinga matumizi ya plastiki na uchafuzi unaotokana na taka za plastiki, sisi kama taasisi tunaona kwamba wale wanaochafua mazingira ambao ni wazalishaji wa hizi taka wana wajibu mkubwa sana wa kubeba dhamana ya kuona kwamba wanafanyaje sasa, kama wao ndio wachafuzi wakubwa na wao ndio wanaopata fedha nyingi zaidi na wana fedha nyingi zaidi. Kwa hiyo wao wanatakiwa waangalie hawa waste pickers katika jicho lingine kabisa, kwamba wao kama wanazalisha taka, sisi waste pickers tunafanya kazi ya kuziondoa hizo taka zao kutoka katika maeneo mbalimbali. Sasa sisi tunatoa rai na tunaiomba serikali kwamba isimamie sheria, kwa sababu sheria za mazingira ziko wazi na sheria zinaonekana, lakini hatuelewi ni kwa nini hawa watu wanachafua mazingira, lakini pia wao wanakuwa hawawajibiki kwenye ile swala la kuchafuzwa mazingira. Jingine ni kwamba inaeleweka kwamba waokotaji taka wanafanya kazi hizi katika mazingira magumu zaidi. Kwa hiyo hawa watu wangeshinikizwa kwamba waone namna ambayo wanaweza kuwasaidia hawa waste pickers kwa mmoja mmoja au kwa vikundi, kwa sababu tayari kuna waste pickers ambao wako kwenye vikundi kama vile Juza Waste Pickers wako kwenye kikundi na ni taasisi ambayo imesajiliwa na serikali na ina uwezo mkubwa sana wa kufanya hizo kazi. Tunajishughulisha na taka za aina zote, taka za plastiki, taka za karatasi, taka zote unazozijua wao. Na sasa hivi tuko pia kwenye kuendelea na utafiti wa namna gani tutadili na taka ozo kwa kushirikiana na taasisi nyingine.
Kuna swali?